Tumekuwa tukiripoti idadi isiyojulikana ya raia wa Israel washikiliwa mateka na wanamgambo wa Kipalestina, lakini ubalozi wa Israel nchini Marekani umekadiria idadi hiyo kuwa ni 100 katika chapisho la mtandao wa kijamii. Idadi hiyo inajumuisha raia na wanajeshi. Katika chapisho kwenye mtandao X, zamani Twitter, pia imesema kuwa zaidi ya Waisraeli 300 wameuawa na zaidi ya 1800 wamejeruhiwa. Hata hivyo, kundi la Hezbollah nchini Lebanoni sasa limesema ndio linajihusisha na mashambulizi kwenye mlima Dovo, eneo ambalo linadaiwa na Israel, Lebanoni na Syria. Ili kujibu shambulio hilo, ndege isiyo na rubani jeshi la ulinzi la Israel imeshambulia miundombinu ya Hezbollah katika eneo la Jabal Rasi. Mpaka wa Lebanoni na Israel umekuwa shwari tangu Israel na Hezbollah kupigana vita mwaka 2006, lakini hali ya wasiwasi imeongezeka katika miezi ya hivi karibuni. Hii ni TMC News Update kimataifa. Naitwa Neema Mzirai. Usisahau kusubscribe, like, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu pindi zinapopakia hewani.